Bara la Afrika linazalisha asilimia 56 ya korosho zote ulimwenguni, huku ubanguaji ukiwa ni chini ya asilimia 10 peke yake. Hivyo kiasi kikubwa cha korosho ghafi inayozalishwa Afrika hutegemea soko la India na Vietnam. Takriban asilimia 90 ya korosho zinazozalishwa ulimwenguni hubanguliwa katika nchi hizi mbili, Vietnam na India. Hivyo soko kuu la korosho ghafi. Hivyo pamoja na kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji, tuwe na mkakati endelevu wa kuwa na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao haya. Utaratibu wa kutafuta masoko uwe endelevu na ufanyiwe tathmini ya mara kwa mara. Hivi karibuni tumefungua soko la Marekani kuuza korosho zilizobanguliwa na kufungashwa katika vikasha au vifungashio kwa ajili ya mlaji, consumer packaged products. Upanuzi wa soko hili utachagiza uuzaji wa korosho iliyobanguliwa kutoka Tanzania. Itapendeza tukafanya tathmini ya mara kwa mara kuona mafanikio na changamoto, kama kuna ongezeko au tuko pale pale. Lakini tuone katika eneo hili nafasi ya taasisi za serikali, SUMA JKT, magereza, NSSF, hatuwezi tukaingia ubia wa pamoja tukawa angalau na kiwanda kimoja. Kuna sababu gani ya magereza na nguvu kazi yote walionayo? Sababu gani ya SUMA JKT na nguvu yote walionayo, magereza waendelee kukaa pale TanTrade na ile ofisi ya furniture kila siku tangu miaka 10, 15 iliyopita mpaka leo wako pale pale? Kwa nini wasinyanyuke wakaona fursa katika eneo hili?